إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة. أما بعد، عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumtakia swala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika kitendo cha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa taufiki kukusanyika katika sehemu hii iliyo ya kheri, walillahi alhamd. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo insha Allah, tutakumbushana juu ya hurumati istimai al-aghani, tutakumbushana juu ya uharamu wa kusikiliza nyimbo, uharamu ambao kwamba watu wanauchukulia ni kawaida kusikiza nyimbo, Waislamu wanachukulia ni kawaida. Biidhnillahi leo tutakumbushana, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsan. Ndugu zangu Waislamu, ibadallah, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, innal ghinaa, hakika ya hizi nyimbo, wastima'i almuzik, na kusikiliza mziki nyimbo, min alumuri allati ammat bihi albalwa, ni katika mambo ambayo kwamba yameenea mtihani wake kila sehemu dunia nzima. Mtihani huu umeenea hasa hasa kwa Waislamu. Wantashara fi afrahina, na huu mziki umeenea katika furaha zetu. Wa asbaha al'an, na sasa hivi katika zama hizi vile vile tunaitakidi anna al-arusa alladhi laysa fiha al-ghinaa, kwamba harusi ambayo kwamba haina nyimbo laysa bifarh, kuwa hiyo si furaha. Na hapa ninachokusudia niliposema harusi, si harusi kitendo cha kupeana mkono, nimekubali umekubali, la, nakusudia furaha zetu Waislamu. Kwa nini hatufanyi sherehe zetu, furaha zetu mpaka kupatikane nyimbo? Ibadallah, harusi zetu mfano ikichezwa harusi ambayo kwamba ni neema, lazima ndani yake kupatikane mziki. Ikiwa ni graduation zetu, sherehe zetu sisi Waislamu tunazoita ni sherehe zetu, kwa nini hazifanyiki mpaka kupatikane ghina, nyimbo, mziki? Ibadallah.
Falinalam jami'an, basi tufahamu tujue sote, anna alghinaa, kuwa hizi nyimbo haramun, ni haramu binnas alqurani wa sunna, ni haramu katika Qur'ani na Sunna. Tukae tufahamu kwamba nyimbo kuanzia leo, ikiwa hatujui nyimbo, tufahamu kwamba ni haramu katika Qur'ani na Sunna. Allah na mtume wake washaziharamisha ndani ya Qur'ani na maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tufahamu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibadallah, ni maneno ambayo kwamba yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haropokwi, hatamki maneno kwa hawa yake, la, ile ni wahi kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama dalili ya kwanza katika Qur'ani inauharamisha nyimbo. Ndugu zangu Waislamu, sikizeni vizuri. Najua wengi kati yetu sisi katika simu zetu hazikosi mziki. Majumbani huko kuna flash disk, kuna masidi ambayo kwamba yamejazwa miziki. Wake zetu, ahli zetu nyumbani, ukitoka wewe wao wanasikiza miziki. Sasa wewe ukitoka hapa ujue cha kufanya huko nyumbani ili kukataza munkar kama huu ambao kwamba ni nyimbo. Allah subhanahu wa ta'ala na Iblis. Allah alipomwambia Iblisi msujudie Adam alivyomuumba, Iblisi akakataa, akasema mimi ni bora kushinda huyu uliomuumba Adam. Kukaa kuna mjadala pale baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na Iblis. Allah akamwambia Iblis, qala dhhab, nenda huko wewe Iblis, nenda huko ardhini, ondoka hapa. Allah akamfukuza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fa inna jahannama hiya maw'idukum, hakika wewe Iblis na wale watakaokufuata wewe makazi yenu kesho ni jahannam. Kwamba wale watakaomfuata Iblis makazi yao kesho yatakuwa ni jahannam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wastafziz man istata'ta minhum bisautik, akamwambia walinganie, warairai hao, wabembeleze, waite, bisautik, man istata'ta minhum bisautika, kwanza wale utakaowaweza. Si wote Iblis atakaowaweza wanadamu, Iblis si wote atakaowalingania, kwa sababu kuna ibadur rahman, waja wa Allah ambao Ibilisi hawawezi kabisa kuwachezea. Kwa hivyo Allah anamwambia walinganie hao, man istata'ta, kwanza utakaowaweza, minhum, hao, bisautika, kwa sauti yako. Je, munaifahamu sauti ya Iblis, ikhwatal kiramil ahibba? Ibadallah, je, munaifahamu sauti hii iliyotajwa hapa kwenye Qur'ani? Sikizeni mufassirina wanavyotafsiri hii ni aya, wastafziz minhum bisautika man istata'ta minhum bisautika. Anasema Abdullah ibn Abbas katika kutafsiri aya hii anasema sautu shaitan, sauti ya shaitani, huwa alghinau walmazamir, nao ni nyimbo. Walmazamir, mazamiri ni nini? Mazamir ni zile ala za mziki. Mfano mmoja wapo ni kasba, ile kasba inaopigwa ile ni mazamiru shaitan. Piano, gita, zote hizo ni mazamiru shaitan. Anaelezea na kusema wa kullu da'iyatu ila al-ma'siyah, na kila jambo ambalo kwamba linalokupelekea wewe kwenye maasiya, basi hiyo itakuwa ni sauti ya shaitan. Ndugu zangu Waislamu, tutahadhari sana na sauti hii ya shaitan, ambayo kwamba kila mmoja wetu tukijihesabu sauti hiyo tuko nayo, ima si kwenye simu, ringtone zetu simu inapopigwa, ama yule anayekupigia kuna nyimbo fulani inalia pale, ama huko nyumbani kuna mziki ambao kwamba unaupigwa wewe ukiwemo na hata ukitoka, lakini hausemi kitu. Sasa hii ni sauti ya shaitani. Dalili ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, afa min hadha alhadithi ta'jabun, yani hii ni Qur'ani, nyinyi mbona mnashangaa shangaa? Watadhakuna wala tabkun, na mnacheka na huku hamlii. Qur'ani inaposomwa watu wanacheka wala hawalii.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa antum samidun, na nyinyi mnasikiliza mziki, mnafurahika kwa mziki. Neno samidun hili ni neno la kabila la Himyari. Himyari ni kabila katika makabila ya Waarabu. Sasa wao wakisema samidun ni kuwa ni nyimbo. Mfano akwambie asmut lana ya jaria, hebu tuimbie, mfano wake utakuwa ay ghanni lana ya jaria, hebu tuimbie ewe kijakazi. Ibadallah, nyimbo kama tulivyokutangulia kusema ni sauti ya sheitan. Tuwe tayari kuepukana na sauti hii. Allah subhanahu wa ta'ala ashakataza ndani ya Qur'ani. Ni wajibu wetu sisi kukataa nyimbo na mziki, ima kuimba au hata kusikiliza. Maalasaf, wengi kati yetu sisi hujificha zama hizi, tukatumia samaa zile earphones, ikawa tunatumia sisi kusikiliza nyimbo, hatutaki kujulikana. Akwambia msanii huyu bwana kashanifurahisha, msanii huyu bwana mimi nampenda, yule mwingine simpendi. Wewe unaipenda sauti ya shaitan, hebu acha sauti ya shaitan, ushikamane na Qur'ani, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama dalili ya tatu, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani inaoharamisha nyimbo, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi, na kuna watu ambao kwamba walionunua lahwa alhadithi, pumbao, pumbao hadithi, tunasema ni zile ala za mziki. Kuna watu wamenunua simu zao wakabadilisha, wakasema simu yangu ni ndogo memori yake, wacha ninunue simu kubwa kwa sababu ya kuweka miziki. Lahwa alhadithi liyudhilla an sabilillah, ili waweze kupoteza watu, bighairi ilmin, pasina na elimu, wayattakhidhaha huzwan, na wakalichukulia ni jambo dogo sana, jambo lepesi, wakalichukulia kuwa si kitu chochote. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, wao wanachukulia ni jambo lepesi, lakini kwa Bwana Mola subhanahu wa ta'ala hakika ni jambo zito. Ikhwata alkiram, ni jambo kubwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ulaika lahum adhabun muhin, wale ambao kwamba waliochukulia hili mziki kuwa ni jambo jepesi na rahisi, basi wajitayarishe na adhabu yenye kufedhehesha, adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba itakudhalilisha wewe. Endelea kusikiza mziki, lakini jua kesho makazi yako yatakuwa ni jahannam, waliyadhu billah. Anatafsiri aya hii Ibn Mas'ud anasema akhrajahu al-Hafidh, hadith Ibn Mas'ud qala wallahi alladhi la ilaha ghayruhu huwa al-ghina. Anatafsiri neno lahu alhadithi, anasema wallahi hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, wa huwa alghina. Hapa ni nyimbo yuraddiduha thalatha, wa huwa alghina, wa huwa alghina, wa huwa alghina, akawa anarudia yale maneno mara tatu kuonyesha kuwa lahwa alhadithi hapa iliyotajwa kwenye Qur'ani ni nyimbo. Vile vile anatafsiri bingwa wa tafsiri Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir anatafsiri hii aya, anasema alladhina a'radu, wale ambao kwamba waliopuuza, an irtifai bisimai kalami llah, wale ambao kwamba walijiweka kando wakapuuza kusikiza maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa akbalu, na wakaelekea ala istima'i mazamir wal ghina, wao waliwacha Qur'ani hii lahu alhadithi. Anasema Ibn Kathir, hawa waliacha Qur'ani wakielekea katika mazamir na nyimbo. Mazamir kama tulivyosema ni vyombo, ala za mziki. Ibadallah, vile vile anatafsiri Hasan al-Basri anasema waqala al-Hasan al-Basri inna hadhihi al-aya nazalat fi al-ghina wal-ma'azif, kwamba aya hii imeteremka kwa nyimbo wal maazif na vile vile kwa ala za mziki. Nyimbo kama hii aya inavyosema kuwa lahwa alhadithi, maana yake hapa imeteremka kwa ajili ya wale wenye kuimba na wale ambao kwamba wanasikiliza mziki. Ibadallah, kwa wale ambao kwamba wanaingia saizi, khutba yetu ya leo tunazungumzia ni hurumati istimai laghani, UHARAMU wa kusikiliza nyimbo. Nyimbo ni haramu binnas alqurani wa sunna. Fahamu hilo, binnas alqurani wa sunna, si maneno yangu, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Nyimbo, futa nyimbo ukitoka hapa ujue kuwa ni haramu ukiweka nyimbo yako katika simu, binnas alqurani wa sunna, ndani ya Qur'ani na sunna na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamalizia tafsiri hii kwa maneno ya anasema Ibn Qayyim. Ibn al-Qayyim anasema wa yakfi tafsiru sahaba, na inatosha hizi tafsiri tulizotaja, watabiina na tabi'in, lilahwi alhadithi bi annahu alghina. Alipoulizwa kuhusu tafsiri ya lahwi alhadith akasema inatosheleza kuwa maneno aliyosema masahaba na tabi'in hapa ni lahwi alhadith. Ndugu zangu Waislamu, muziki unaharibu nyoyo zetu. Mziki unafanya nyoyo zetu zenye kufa. Mziki unaleta fitna majumbani. Wajua wanawake ahli zetu ndio wa kwanza wao kuathirika na mziki. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanawake wao wana upungufu wa vitu viwili, katika ibada na akili yao wana upungufu wanawake. Sasa mwanamke akishasikia sauti ya mwanamume kwanza yuathirika. La pili, kuna mashairi pale ndani ambapo kwamba yale mashairi yanamfanya yeye kubadilisha ule mwenendo wake. Mwisho wewe unaingia nyumbani unaona hali si ya kawaida, unamuuliza kuna nini hapa? Hakuna sababu yoyote, lakini ni ule mziki, sauti, ashampenda yule mwanamziki na yale mashairi yake aliyokuwa nayo yule mwanamziki. Ibadallah, dalili ya nne ndani ya Qur'ani inaukataza mziki. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwasifia waja wake wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, akafika yeye akaendelea mpaka walladhina la yashhaduna zur. Allah akawa anawasifu waja wake alipofika la yashhaduna zur. Nini maana ya zur? Wa idha marru billaghwi marru kirama, kwamba waja wake Allah subhanahu wa ta'ala wakipita katika hiyo zur, wao marru kirama, wanapita kwa unyenyekevu, hawakai wakasikiliza zur, hawakai wakashuhudia zur. Zur ni nini ndugu zangu Waislamu? Tafsiri ya zur, qala Muhammad ibn al-Hanafi, anasema Muhammad ibn Hanafi azura huna, kwamba azura huna, kwamba zur huna huwa alghina, ni nyimbo. Walghinau, na nyimbo, annahu almu'min, kwamba mu'min la yahdharuna almajalis albatil, kwamba mu'min hahudhurii majalis albatil, vikao vya batil. Vikao vya batil ni vipi? Ni vile tunavyokaa kusikiza mziki mitaani, sehemu ya mgahawa ikaa kumewekwa nyimbo. Mu'min hakai kusikiliza zur, na zur hapa maana yake ni nyimbo. Anasema vile vile Imam al-Qurtubi, walladhina la yashhaduna zur, wale ambao kwamba hawashuhudii zur, ay la yasmauna alghina, wao hawapo tayari kusikiliza nyimbo. Walladhina la yashhaduna zur, wale ambao kwamba hawasikilizi zur, ay la yasmauna alghina, wao hawasikilizi nyimbo. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni dalili nne tumetaja ndani ya Qur'ani uharamu wa kusikiliza nyimbo. Sasa tuingie katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake zinazopinga uharamu wa nyimbo. An Anas ibn Malik an nabii sallallahu alaihi wasallam qala sautani mal'unan fi dunya wal akhirah. Mwazijua sauti mbili? Mtume asema sautani mal'unan fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaniwa hapa hapa duniani, wal akhirah, na kesho. Sauti ya kwanza mizmarun inda ni'ma, na sauti ya pili wa wailun inda musiba. Ya kwanza mizmarun inda ni'ma, utakapopatikana na neema wewe ndo kwanza kumuita DJ kukuwekea mziki. Harusi inapokuja ama posa inapokuja nyumbani, basi wewe ndio wa kwanza kuweka mziki. La wallah, usifanye hivyo, unaharibu ile posa.
Ama furaha yako imekuja, umepata mtoto, Allah amekuruzuku mtoto, basi utaalika watu nyumbani, kutapikwa, lakini wale wageni wanapoingia umejisahau, na huku umeasha nyimbo, unasema hizi nyimbo za kukaribisha wageni. Furaha imepatikana, lakini pale pale shetani ashaingia, umejisahau. Mizmarun inda neema, wewe ukapiga ngoma, ukaita watu wakaika fujo pale, mangoma, ma DJ, kwa sababu umepata neema. Na Allah anasema la in shakartum la azidannakum, ukipata neema yoyote mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, atakuzidishia, wala usimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wailun inda musiba, sauti ya pili iliyolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa wailun inda musiba, ni ile kusema ole wake, oh, yeye amekufa, nani atakayetusaidia? Oh, nani atakayetushauri katika mambo yetu, katika familia? Usiseme hivyo, wapata dhambi. Hakika ukisema hivyo umelaaniwa. Hizo ni sauti ambazo kwamba zilizolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallanu, nini maana ya laana? Tunaposema sauti mbili zimelaaniwa, nini maana ya laana? Huwa taradu walibadu an rahmatillah, nayo ni kujiweka kando, kufukuzwa na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kuna muumini yoyote ambaye kwamba yuko tayari kuwekwa kando na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala? Je, yuko muumini ambaye kwamba anapenda asikuwe karibu na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala? Billahi alaikum, hakuna muumini yoyote ambaye kwamba ataka kukaa hivyo, kwa sababu ukikaa kando na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kazi yako haina baraka, nyumbani kuna fujo, watoto wako kutakuwa mambo hayaeleweki, kazi zako hazina baraka, kile unachokipata hakina baraka. Basi yule ambaye kwamba anaisikiza mziki, huyo anapata laana. Ndo pale unainua mikono unamwomba Bwana Mola subhanahu wa ta'ala, lakini dua zako hazijibiwi. Jiulize, kwa nini dua zangu hazijibiwi? Kwa sababu maasiya yamezidi. Moja katika maasiya yaliyozidi ambayo kwamba hatujui pengine ni huku kusikiliza mziki. Ndugu zangu Waislamu, ma akhrajahu al-Bukhari, hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari min hadithi Ibn Malik al-Ash'ari annahu, kwamba sami'a Rasulullah yaqulu, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yakunanna min ummati aqwaman, watakuja watu katika ummati wangu, yastahilluna alhira, watahalalisha hira, walhariri na hariri, walkhamri na tembo, walmaazif na nyimbo. Anasimulia hadithi hii, saufa yati qaumun, kutakuja watu. Msilimiaji asema hapa, anaisimulia hadithi, yastahilluna almuharramati, watakuja watafanya halali yale yaliyoharamishwa. Minha farju nisa, miongoni wa hayo watakaofanya halali yale yaliyoharamishwa ni utupu wa mwanamke, ai bimaana azina. Leo zina haikukithiri ndugu zangu ibadallah, leo zina imekithiri, na haya ndio aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walabsul hariri lirijal, na mwanamume kuvaa hariri, nguo ya hariri kwa mwanamume. Washarbul khamri, na kunwa tembo. Wayastami'una almaazif walghina, na vile vile kusikiliza nyimbo, walmaazif, na kusikiliza vyombo vile vya muziki. Mimi napenda bwana biti hii ikipigwa bwana, basi moyo wangu baridi sana. Huko ndiko almaazif, kule kusikiliza ala za mziki. Imepokelewa kutoka kwa Imamu Ahmad, rawa Imamu Ahmad fi musnadihi qala ba'du umarai Bani Umayya, amesema kiongozi huyu wa Bani Umayya, ya Bani Umayya iyyakum walghina fa innahu yanqusu alhaya. Anawaambia wale Bani Umayya, kiongozi huyo amir, achaneni na nyimbo, fa innahu yanqusu alhaya, inashusha haya za mtu. Kusikiliza nyimbo haya ya mtu inashuka. Wayahdimu almurua, na inafanya mtu murua wake unapotea, mtu hana murua kabisa. Wayazidu fi shahwa, kule kusikiliza nyimbo zinazidisha shahwa ya mtu, mtu anazidi mashahwa kwa kule kusikiliza nyimbo. Wa innahu la yanubu anil khamri, na tembo inakufanya wewe unakuwa naibu wa, na kusikiliza nyimbo inakufanya wewe unakuwa naibu wa tembo. Wayafalu ma yafalu sukri, na utafanya yale anayofanya mlevi.
Fa in kuntum la budda fa'ilin, ikiwa hamna budi nyinyi. Huyu amiri anawahusia Bani Umayya kwamba nyinyi ikiwa hamna budi mpaka musikilize nyimbo, fajannibuhu nisa, basi wanawake waekeni kando wasisikilize nyimbo. Fa innal ghinaa da'iyatu zina, la ilaha illa Allah, hakika ya nyimbo inalingania mtu kwenda kwenye zina. Wake zetu ndio wanatuongoza. Ukiingia nyumbani huko hakuna shughuli inayofanywa, imma kufua, shughuli za kupika, kukuna nazi, hazifanywi bila mziki. Na mfano umeme huu ukipotea, hii stima ikipotea, ikikatika pale nyumbani, anakwambia leo sifanyi shughuli yoyote mpaka umeme urudi, bimaana ndio niweze kufanya shughuli zangu, kwa sababu atakosa mziki. Ama akwambia chaja ya simu yangu, sikuchaji simu, sina chaja na hivi sitoweza kusikiza mziki na shughuli zangu sitozifanya. Huu hakika ni mtihani na msiba kwetu sisi Waislamu. Ibadallah, tujirekebishe na turekebishe nyumbani. Anasema Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ighathatul Lahfani, anasimulia Ibn al-Qayyim anasema, min mawani'i tadabburi al-Quran, mambo ambayo kwamba yanazuia tadabburi al-Quran, kuzingatia Qur'ani, al-ghina, ni hii nyimbo. Watu kwa nini hawazingatii Qur'ani? Akasema sababu hapa ni hii nyimbo, kusikiza nyimbo. Fahuwa yulhi alqalb, nyimbo zinapumbaza moyo. Wayasudduhu an fahmi alquran, na vile vile inazuia Qur'ani kuielewa. Watadabburihi wal amal bima fihi, na vile vile kuizingatia na kuifanyia kazi Qur'ani. Huku kusikiliza nyimbo kuna kufanya wewe Qur'ani usione si chochote. Hisi ni kitabu tu, unaambiwa haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, la raiba fi, ambao kwamba hayana makosa yoyote wala hakuna shaka ndani yake, lakini unasema ni kitabu kama vitabu vingine. Huku kote kumekusababishia wewe kule kusikiza nyimbo ndo kaona maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala si muhimu kwako. Falqur'ani walghina, anasema Ibn al-Qayyim, alquran walghina la yajtami'ani fi qalbi abadan, asema hivi vitu viwili haviwezi kusanyika katika moyo wa mtu. Lima bainahuma at-tawab, yani hivi vitu vimepishana kwa sababu Qur'ani ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile nyimbo ni sauti ya sheitan, maneno ya sheitan. Kwa hivyo imma hivi viwili ukiwa navyo, kimoja kitakuponyoka, imma nyimbo ama Qur'ani. Lakini hapa swali tukiulizwa na mimi kujiuliza, ni kitu gani kilichotuponyoka hapa? Ni Qur'an. Katika hivi vitu viwili Qur'ani ndio imetuponyoka. Masikitiko ndugu yangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani imetutoka, tumebakia na nyimbo. Kwa hivyo kusikiliza mziki na Qur'an, moja lazima litakuponyoka, na Qur'ani ndiyo iliyotuponyoka. Ayuha nnas, anasema Ibn Baz, i'lamu anna istimai al-aghani, kwamba kusikiliza nyimbo haramun munkar, ni haramu na ni munkar, wa min asbabi maradhi alqulubi, na ni moja katika sababu yanakupelekea wewe kupata maradhi ya moyo. Vile vile anasema Imam Malik, anasema anil ghina, juu ya nyimbo, innama yafaluhu indana alfusaq, wale ambao kwamba wanaosikiliza nyimbo kwetu ni mafasik, watu waovu. Wewe wasikiza nyimbo, jisabu ni muovu, ni fasik. Sasa sikiza, anaendelea Imam Malik anasema walfusaqu fi hukmi lislami, na huyu mtu fasik anayesikiza nyimbo katika hukmu ya Uislamu, la tukbalu lahu shahada, hakubaliwi kabisa ushahidi wake. Yani kumetakana ushahidi, yeye hatosikilizwa kabisa kwa sababu yeye asikiza nyimbo ni fasik, mtu muovu. Wala yusallu alayhi al-akhyar, na wala haswaliwi na yeye watu walio bora. Msikizaji nyimbo akiletwa amekufa hapa, mashekhe hawamswalii, maulama hawamswalii, wachaji Mungu wale ambao kwamba khamsa salawat hawamswalii. Akiletwa hapa ni mayit, yeye ni mwimbaji ama ni msikilizaji nyimbo, basi Imam Malik asema huyo ni fasik, haswaliwi. Bal yusalli alayhi hauhaun, nani wanamswalia? Anasema Imam Malik, wale wenye kusikiliza nyimbo, yusalli alayhi hauhaun wa ammatihim, wanamswalia yeye ni hao hao watu wa kawaida tu, wale machizi mitaani wanaopiga fujo, watu wa kuweka zogo mitaani, hao ndio wanamswalia aliyefariki. Walidha kana alqanuni almisri, vile vile kulikuwa na kanuni nchi ya Misri.
Katika mwaka 1938 kulikuwa na kanuni yuraddu shahadata anil mughanni, kwamba wewe ukisikiwa unasikiza nyimbo ama unaimba, basi shahada yako inakataliwa, unaambiwa wewe si Muislamu, silimu tena mara pili. Ukisikiza nyimbo kule Misri. Sasa hiyo imeondosha kanuni hiyo, lakini mwaka 1938 hiyo kanuni ilikuwa ikitumika Misri. Ukionekana wasikiza nyimbo ama waimba, wanakwambia wewe si Muislamu, inabidi usilimu mara pili. Ikhwata alkiram alahibba ibadallah, kumalizia khutba yangu, anasema Fudail ibn Iyadh, wa kana Fudail ibn Iyadh yaqulu alghina'u ruqyatu zina, kule kusikiliza nyimbo ni rukia ya zina. Sisi hapa tuna wagonjwa majumbani, tufanya rukia Qur'ani ili apate nini? Apate shifa. Qur'ani ni shifa, lakini sasa nyimbo kumbe ni rukia inakupelekea wewe kuingia kwenye zina. Hatujui wangapi wasanii ambao kwamba wana watoto bila kuwa katika ndoa ya halali. Wangapi wanaosikiza nyimbo wameingia katika zina kwa sababu ya kusikiliza nyimbo, watoto wamezaliwa hawana baba, hawajulikani. Ibadallah, anasema wakana Dhihaku yaqulu, bwana Dhihaka anasema alghinau mufsidati alqalbi wa muskhitati lirabbi, kwamba nyimbo zinaharibu moyo, wa muskhitati lirabbi, na vile vile zinamsikitisha, zinamfanya Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika kwa mja kama huyu. Ukisikiliza nyimbo moyo wako utakufa, na la pili Allah subhanahu wa ta'ala atakuchukia, atakuwa na hasira na wewe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.